Ni ajenda ya adui. Anataka uishi katika tension, anataka uishi katika umaskini na ufukara kupitia kwa magonjwa. Ni vitu gani vinazuia afya na uzima? What are the hindrances to healing? Now that we have known ni mapenzi ya Mungu tuwe na uzima, na pia tumejua kwamba tumeelewa kwamba adui anatumia magonjwa kufanya nini. Ni nini inazuia sisi kuenjoy na kufurahia afya yetu kamili? Hosea 4:6. Kizuizi cha kwanza, Hosea 4:6. Vizuizi kwa uponyaji wako na uponyaji wangu.
Naam, kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Yes. Aha.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Sikia, anasema watu wa Mungu tunaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Kukosa maarifa ni kukosa awareness. Kukosa maarifa ni kukosa kujua what has been provided for us. Kukosa maarifa ni kukosa kujua kwamba kumbe hii kitu ilikuwa procured. Kumbe hii afya tayari ilikuwa procured, kwamba wewe na mimi tuwe na afya. When you don't know, you cannot take advantage of what is for you. I will say that again. Delvis akiniwekea kwa akaunti yangu 2 million, na makosa ni kwamba Delvis asiniambie, nikose information. Do you know Delvis, naweza lala njaa kwa nyumba yangu, ninaweza tembea kwa mguu, kumbe niko na 2 million ziko kwa akaunti yangu. Shida ni kwamba sikujua kwamba uliniwekea pesa. Rafiki yangu, we as Christians tunafaa tujue what was procured and provided for us. Kukosa ufahamu huo, kukosa ukweli na uhalisi wa ufahamu huo, utatufanya tutembee katika kukosa, katika magonjwa na maradhi. Na hapo kwa sababu ya kukosa maarifa ndio unasikia mtu anasema kwamba hii ugonjwa ni yetu. Kwa hii familia yetu watu wanakufanga kansa. Hii kitu iliua shosh na ninaona pia imenishambulia. Hii ni magonjwa yetu. Unakubali hali hiyo kwa sababu hauna maarifa na ufahamu kwamba kunaye Mungu aliye provide kitu. Just like in sin, watu ambao hawajui kwamba Yesu alikufa msalabani ili waokolewe. They can go to hell very innocently. Na kumbe the provision was there. Rafiki yangu, lack of knowledge ni mbaya. Kukosa kujua kwamba Yesu alikufa msalabani ili kwamba wewe na mimi tupone, itakukost vibaya. Inaweza fanya ukubali magonjwa, inaweza kufanya useme kwamba anyway nitaishi hivyo tu, after all bora niko hai, hata kama nitaishi namna hii, wacha nikae tu. Kwa sababu gani? Kukosa maarifa inatuleta tunaangamia. Rafiki yangu, ni vizuri uwe na ufahamu ya neno la Mungu, uelewe kwamba amesema katika Exodus 15:26, I am the Lord who healeth thee. Tumesoma 1 Peter 2:24, by his stripes we were healed. Maarifa ni neno la Mungu. Knowledge inatokana na neno la Mungu. Utajua ukweli, you will know the truth and the truth will liberate you. Ukweli utakuweka huru. Uhuru wako uko katika ukweli unaoujua. Nitasema tena, uhuru wako katika eneo la afya na uzima, hata katika utajiri na vitu vyote ambavyo vinahusu wewe, iko katika ukweli unaoujua. Ukweli ambao unaujua, huo ndio ukweli ambao unakuliberate, huo ndio ukweli ambao unakuweka huru hata katika magonjwa. Know what God is saying about the truth about what God is saying katika neno lake kuhusiana na mambo ya afya, kuhusiana na mambo ya magonjwa. Understand the will of God, kwa sababu neno la Mungu litadumu milele. There is nothing we can do against the truth, but for the truth. Ukweli ndio utasimama. Ukweli, the ultimate reality ni kwamba wewe kwa mapigo ya Yesu Kristo umepona, regardless ya vile una feel sahi, regardless ya kiwango ambayo magonjwa yameenda. Understand and be convinced in your heart. Know without fear of Contradiction or shadow of doubt kwamba ni mapenzi ya Mungu wewe upate kupona. Don't accept to be shortchanged. Usikubali kuibiwa, usikubali adui kuiba, usikubali adui kupenya, usikubali na kusema kwamba hii ni magonjwa tu ya wasichana wa kwetu. Hapana, inakujanga every month, inakujanga every year, mpaka ni kuweko mgonjwa wakati mahindi inafanya usimbo. Those kind of confessions zinadhihirisha kwamba wewe hauna maarifa kwamba Mungu anakusudia upone. Rafiki yangu, na utafikiri ninasema kwamba shetani hata kushambulia kwa magonjwa. No sir. Hata kama umeokoka atakushambulia. Ni kama vile Yesu alichukua dhambi, lakini mpaka leo shetani bado anakujaribu kutenda dhambi. So ni nini inafanya unashinda dhambi? Ni kwa sababu unaelewa kwamba kwanza ulisamehewa. Number two, kwamba dhambi haitakani iwe na dominion kwako. So anytime you get into temptation, unachukua zana zote za silaha za kupigana na kinyume na dhambi. Na hivyo hivyo pia magonjwa pia yatajaribu kuja. Again you also fight back and resist because you know that this is not the will of God for me. Kama vile ambavyo it is not the will of God for me to live in sin baada ya kuokoka. Ndio hiyo hiyo pia ninasimama hivyo hivyo katika kusema kwamba it is not the will of God for me to be sick. Hata kama homa inakuja, hata kama unaenda kwa hospitali unapewa report kwamba ni kama something cancerous is coming up, ni kama una develop sijui prostate, you can stand and say no in the name of Jesus, because you are standing on the knowledge of what you know that is right for you. Mark 6 verse 5 and 6 inatuonyesha pia kizuizi kingine. Kukosa maarifa kinazuia tusipone na tusienjoy afya yetu. Number 2, Mark 6 5 to 6.
Naam, kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 5 na 6, Biblia inasema wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko.
Yes. Aha, anaongea kuhusu Nazareti. They were so familiar with Jesus. Walimzoea sana. Hakufanya miujiza yoyote. Hiyo inaitwa unbelief. Endelea.
Isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya.
Wagonjwa wachache. Alafu hebu sikia, Yesu amefanya miujiza kwingine na amefika hapa, there is something wrong. Environment ni mbaya. Environment haiamini. Environment iko na familiar spirit. Wanaona kama mtoto ya carpenter. Akienda Capernaum, akienda wapi anafanya mambo. Lakini akirudi hapa kwao hakuna imani.
Mtu wa kawaida.
Anaona mtu wa kawaida. Ukosefu wa imani unatuzuia. Na ndio unaona kwamba Delvis, unaona mtu anasema kwamba tunasikianga pastor wetu akienda kuhubiri kanisa ingine, miujiza inafanyika huko sana. Na hapa kwetu ni kwa sababu umemzoea. Environment ya imani inachochea miujiza.
Naam.
Yesu in fact ukisoma, hebu soma hiyo verse 6 usikie. Wakati alipata kwamba ni vigumu hata kuponya nini, kufanya miujiza, aliweka tu wagonjwa wawili watatu mikono na akatoka. Na alifanya kitu. Hebu sikia hiyo verse 6.
Sura mstari wa 6